Katika mkutano ulioandaliwa na Saudi Arabia ambao unafahamika kama mkutano wa siku mbili kwa ajili ya wadau au nchi za kimataifa kuzungumzia uanzishwaji wa dola ya Palestina, ulikuwa unafanyika Jumatano na Alhamis. Katikati ya yale mazungumzo aliongea waziri wa kigeni wa Saudi Arabia Prince Faisal bin Farhan, akazungumza jambo ambalo alisema kuwa swala la wao Saudi Arabia hivi sasa kuitambua Israel halipo tena kwenye meza. Kauli hii ilienda tofauti na kauli ambayo ilikaririwa mara kadhaa ya Saudi Arabia kuwa licha kulikuwa kuna vita ya Israel na Palestina, lakini mazungumzo yao na kuitambua Israel yalikuwa yako mezani. Kauli hii inaenda kutengua. Mwezi mmoja uliopita, mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman akihutubia bunge la Saudi Arabia alizungumza kauli kama hii tena kuwa hivi sasa kipaumbele chao cha kwanza kwenye mahusiano wao na Israeli itakuwa ni Palestina. Nini kimebadili msimamo? Kwa nini Saudi Arabia amebadilika? Mbona awali hakuwa kwenye huo msimamo au nini kimetokea haya masuala yaweze kubadilika? Mwaka 2018 Donald Trump alianzisha kitu kimoja kinaitwa mkataba wa Abraham. Huu mkataba wa Abraham ulikuwa ni mkataba wa kuleta amani kati ya mataifa ya Kiarabu pamoja na Israeli. Mkataba huu ndio uliweza kuwaingiza nchi kama Morocco, Bahrain, Imarat, Chad, Sudani mlango wa nyuma. Hii ilikuwa ni kipindi kirefu zaidi kimepita toka Waarabu kuitambua Israeli, kwa sababu Mwarabu wa mwisho toka kabla ya hapo alikuwa ni Jordan mwaka 94, lakini alianza Misri mwaka 79. Kwa nini naweza kuona kuwa Saudi Arabia anaweza kuwa amebadili msimamo wake? Kwa sababu mwaka 2023 mwezi Septemba, kwenye mkutano wa 78 ule wa UNGA kule Marekani, mwanamfalme alipoongea na vyombo vya habari vya Marekani kuhusu Saudi Arabia kuitambua Israeli, alisema tumekaribia sana. Wakati huo hapakuwa na swala linaitwa Palestina. Katika huo huo mkutano ndio Netanyahu alitoa ramani mpya ya Mashariki ya Kati akiwa ameifuta Palestina. Lakini Mohammed Salmani aliona na alikuwepo kwenye mkutano, hakuna mtu alimkosoa Netanyahu kwenye hilo. Saudi Arabia nini kimemtokea hivi sasa kubadili msimamo wake? Na hata katikati ya vita ya Palestina na Israel, mara kadhaa vyombo vya habari umenukuu misimamo ya Saudi Arabia imekuwa kinyume tofauti. Si kuwa kama wapo upande wa Palestina, hapana, wamekuwa na misimamo yao tofauti kuhusu hilo swala. Lakini sasa unaona Saudi Arabia labda anajiuliza, labda anafikiria, labda anafahamu jukumu lake ambalo huenda alilikwepa hapo awali. Sasa ameamua kulirudia jukumu lake, kwa sababu kiuhakika kuwa wakati azimio la kuanzisha state Israel states mwaka 1947 181, azimio la Umoja wa Mataifa, asilimia 55 ya nchi atapewa Israel na 45 atapewa Palestina. Waarabu walikataa. Waarabu walikataa wote, wakiwemo Saudi Arabia na nchi zingine zote za Kiarabu. Lakini wakati huo Irani alikuwa upande wa pili wa magharibi, alikubali. Hata Waarabu wakamsaidia Palestina kuwa usikubali ardhi yako kumegwa, sisi tutakusaidia upigane uipate ardhi yako. Na ndio walipoingia kwenye vita, ambapo ikawa vita kubwa Israeli, Uingereza akaingia, Israeli akasaidiwa na Uingereza, akasaidiwa na washirika wake wa magharibi, akaweza kuwaondosha Waarabu katika mipaka ambayo ilikuwa imewekwa hiyo ya mwaka 48 kuwa mtaondoka hapa mpaka hapa. Walifanikiwa kwenye hilo, lakini Waarabu hawakukubaliana na hilo, wakaendelea kumpa kichwa nani? Palestina, kuwa haiwezekani upoteze eneo lako wala ardhi yako, tutapambana nao mpaka wakurudishia ardhi yako. Waarabu wakakutana tena kujadili kabla ile vita ya siku sita ya mwaka 67 ambayo ukisikiliza media za magharibi huwa wanaiprint sana kuwa ni vita ambayo Israel alipigana na dola sita za Kiarabu. Kiuhalisia Israel hakupigana na dola sita za Kiarabu, NATO ilipigana na Waarabu, hakuwa Israeli. Unajua wakati huo vyombo vya habari vichache vimedhibitiwa na wao, wanakupa taarifa wao, kila kitu cha kwao. Waliamua tu kumtengeneza Israeli aonekane kama yeye alifanya vile, lakini kiuhalisia alipigana, alikuwa ni NATO, kwa sababu juzi Israel amekwenda kushambulia Iran na makombora na ndege na kila kitu. Nini kilitumika? Kila kitu kilikuwa ni cha Marekani, ndege za Marekani, malighafi za Marekani, makombora ya Marekani, anga alitumia ambayo iko chini ya udhibiti wa Marekani, mapilot, waongozaji, kila kitu alikuwa ni wa Marekani. Lakini kwenye media yote ni Israeli amefanya. Kawaida inakuwa hivyo. Leo hii unazungumza kwenye vita ambayo inaendelea, asilimia 70 ya silaha zinatoka Marekani, asilimia 29 anatoka Ujerumani, lakini pale kwenye print inaonekana Israel anapigana. Kila kitu kimetoka kwa wenzake, sio cha kwake, lakini pale unaonyeshwa, yani yote unatengenezewa kumfanya Israel kuwa mkubwa sana. Kwa hiyo ile vita ya siku sita ambayo ilipigana na NATO na Waarabu, ambao Waarabu wakapoteza eneo kubwa zaidi la Palestina, ilipelekea Waarabu kwenda kukaa kwenye kikao kilikaliwa Khartoum mwaka 67 kwa dhamira moja tu kuwa hatutoitambua Israeli mpaka Israeli itapoondoka kwenye ardhi ya Waarabu. Hiyo ilikuwa ni maazimio ya Waarabu. Mwaka 79 Misri wa kwanza anatoka, 94 Jordan anatoka. Hapa miaka 2018 2020 tunaona nchi nyingine za Kiarabu zinachomoka. Ni kuwa Waarabu walisaliti kile ambacho walikuwa wamekiahidi, kwa sababu walikuwa na jukumu la kutimiza kile Palestina, kwa sababu kiuhakika walimwahidi Palestina kuwa tutakuwa bega na wewe. Kama mwaka 48 wangemwacha Palestina akamwambia hilo la kwako, sidhani kama kungetokea na vita. Palestina angekubali kupata asilimia 45 yake na Israel angebaki asilimia 55, lakini wao walimwambia usikubali na tutakusaidia. Palestina hakuwa na silaha, hakuwa na nguvu, ila alikuwa anategemea Waarabu wenzake. Mwaka 67 pia angeambiwa basi kubali ulichokipoteza hicho, baki nacho hicho, lakini hakukubali. Walimwambia tutapigana moja kwa moja, lakini mwisho wa yote kila nchi imechukua njia yake na kuweka pembeni, wakimtumia Palestina kama mradi, wanamweka juu ya meza, wanapatana, mimi utanipa hiki na hiki na hiki. Mara kadhaa nimekuwa nikiwaambia Waarabu hawakuwa na ugomvi na Israeli. Israeli ilikuwa na ugomvi na Palestina na Lebanoni ambao wanapakana nao na Syria. Hao wengine wote mbali walikuwa wanatembea kwenye azimio la Palestina. Walimweka Palestina kama dhamana kupata kile wanachokitaka. Ndio maana yake Morocco alipewa Sahara kwa sababu ya Palestina, lakini hakuwa na ugomvi wowote na watu wa Magharibi. Kama asingekuwa Palestina, wazungu wangemwambia Sahara sio yako, na angekuwa hana chochote, lakini kwa sababu ameishikilia Sahara na hataki kuitambua Israel, akawekewa mezani, chagua bana, tambua Israeli, alafu hili sisi tutaliondoa. Akasema basi na mimi nitafanya hivi, tunabadilishana. Ndio walichokifanya. Sudani alitumia vile vile kuwa kuondolewa kwenye listi ya nchi zinazofadhili ugaidi duniani, akamweka dhamana Palestina mezani na kila kitu kikaenda. Imarati vile vile akapewa na akaahidiwa tutakupa ndege za F-35 na vitu vingine. Ilikuwa imebaki zamu ya Saudi Arabia na siku zilikuwa zinahesabika. Mohammed bin Salman anakuambia tumekaribia kabisa. Ghafla mambo yakabadilika. Lakini vyombo vya habari vya Marekani mwaka jana, magazeti makubwa yaliandika, nadhani ikiwemo Washington Post au The New York Times, katika haya majarida mawili, katika mazungumzo yaliyofanywa kati ya Blinken na mrithi wa ufalme Mohammed bin Salman mwezi Januari, wakati Blinken alipotoka Israel alikwenda kutembelea Saudi Arabia, walisema wao hawajali hali yoyote iliyopo Palestina, ila isipokuwa wao urudishaji uhusiano wao na Israeli uko pale pale. Walisema hivyo, ni vyombo vya habari vya Marekani vikinukuu hayo vitu. Lakini leo tunazungumza, Saudi Arabia imetupilia mbali hilo swala, inasema kuwa haitokuwa na uhusiano wowote hivi sasa wala kuanzisha uhusiano wowote na Israeli isipokuwa kwanza iwepo Palestina mezani. Wakati kwenye mkataba ambao Saudi Arabia alikuwa amebaki kidogo sana afike, Palestina hakushirikishwa hata kwenye vikao kuwa njoo, kwa sababu Saudi Arabia hana mpaka na Israeli, hakuwa na ugomvi naye wowote, kuwa mimi na ugomvi na wewe, hakuwa na ugomvi naye, isipokuwa alichokuwa anafanya ni dhamana Palestina, ukinitambua nitakupa hiki na hiki. Marekani alimwahidi vitu vingi, watamjengea nyuklia, watamuuzia ndege za F-35, watamuuzia mifumo ya ulinzi wa THAAD, wataingia naye mkataba wa ulinzi ambao kwa hawezi kuguswa, atakuwa mshirika halisi wa kwao. Hivyo vyote alikuwa anavipata kwa dhamana ya nani? Ya Palestina. Leo hii katupa kule, kaweka pembeni. Bila shaka nadhani pressure ya ulimwengu wa Kiarabu inayoendelea, kwa sababu Mashariki ya Kati inafahamika kuwa raia wengi wa Mashariki ya Kati hawakubaliani na kile ambacho serikali zao zinaamua, hasa misimamo yao dhidi ya Israeli hawakubaliani nacho. Kwa hiyo wanaona kuwa kinafanyika tofauti. Huenda Saudi Arabia tayari ameshatazama hilo na pia ameangalia ndani ya nchi yake watu, kwa sababu taarifa wanazipokea, yani vifua vya watu vinazungumza nini, unakuta vifua vinazungumza vitu vingine na kilichopo ni kingine. Sasa ndio maana unaona Saudi Arabia labda akabadili msimamo wake dhidi ya Israeli, ni hilo ambalo linamfanya abadilishe msimamo wake. Lakini je, huu msimamo unaweza ukaendelea mpaka lini? Je, baada ya hiki kitu kinaitwa usitishaji, ambapo kuwa Marekani imekuwa kikilazimisha vita istopo kule Gaza na huku istopo upande wa pili wa Lubnani, haya masuala yabadilike. Je, Saudi Arabia anaweza kubaki na msimamo wake huo huo? Muda utatupa majibu yote, nini kinatokea. Je, nini kimefanya Saudi Arabia ibadili msimamo wake? Hawajasema lolote nini kimewafanya wabadili msimamo wao, lakini tumesikia kauli zao ambao takriban miezi miwili zimebadilika, sio kauli ambazo zilizokuwa za nyuma. Bila shaka ikiwa Saudi Arabia amebadilika kwa ajili ya kutetea kile ambacho walikianzisha, ambacho walikuwa wakimsapoti Palestina mwanzo, itakuwa kheri, kwa sababu jukumu la uhuru ni jukumu la wengi. Sisi tulivyobeba dhamana ya kupata uhuru kwa wetu, lakini tulibeba dhamana ya wenzetu. Sisi tunatajwa kuwa ni moja ya nchi ambazo zilisaidia sana uhuru wa kusini mwa Afrika na sehemu nyingine. Tulisapoti wapigania uhuru, walibaki hapa. Mzee Mandela wakati anakamatwa alikuwa ametoka Dar es Salaam akitumia pasipoti ya Tanzania. Kwa hiyo tulisapoti uhuru, tulisapoti, hilo ni jukumu na ni Waafrika wote. Tulitamani kuona nchi zote za Kiafrika zikiwa huru. Ndio maana uhuru wa Afrika Kusini ulikuwa wa kwetu. Wakati Mandela anatoka gerezani, watu tulisherekea, ilikuwa ni mapumziko, maanake ilikuwa ni jukumu letu. Sisi tulikuwa tukisoma shule tukaambiwa rudini nyumbani. Leo Mandela ameachiwa gerezani, ilikuwa ni jukumu letu. Jukumu la Waarabu lilikuwa ni uhuru wa Palestina, kwa sababu Waarabu wote wanafahamu kuwa kinachopiganwa na Palestina ni uhuru wao. Sasa wako tayari kutetea hata hiyo asilimia 22 ambayo ardhi wanaikalia hivi sasa, wasipokonywe, angalau watengeneze nchi yao kwenye ardhi ya asilimia 22 kuliko ile 45 ambayo waliikataa wakati huo kwa usaidizi wao. Palestina akapoteza zaidi. Sasa je, Saudi Arabia amerudi kwenye njia ya kweli ya kuhakikisha Palestina inapata uhuru? Sijui. Hayo ni majibu ambayo yatatupa kutokana na muda ambao unakuja kutupa. Nimetaka kulizungumza tu hili, maanake Saudi Arabia hawajatoa msimamo wao, kwa nini wamebadili msimamo, Wa kutoka kuitambua Israel au kuanzisha uhusiano na Israel mpaka kuja kubadili msimamo kuwa hivi sasa wameondoa swala la Israel kuitambua, wala halipo mezani, wameliweka pembeni. Sijui wao wameona kipi.